Tutazungumza kwa kina kuhusiana na soka, lakini kwanza timu ya taifa ya ulengaji shabaha inaendelea kujikakamua katika maandalizi yake tayari kwa mashindano ya ulengaji shabaha miongoni mwa taifa za bara Afrika. Timu hiyo inayoongozwa na nahodha Gurpreet Ghanjal itashindania nafasi ya kushiriki mashindano ya Olimpiki. Rotuno Konyike alitangamana nao basi na hii hapa taarifa yake.
Kenya itapata nafasi nyingine ya kutafuta tiketi ya kushiriki mashindano ya Olimpiki ya ulengaji shabaha itakapochuana na nchi tofauti katika awamu ya 14 ya ubingwa wa bara Afrika utakaoandaliwa nchini Algeria mwezi huu. Timu hiyo ina wachezaji 13 watakaoshiriki vitengo tofauti isipokuwa kitengo cha shotgun.
We are focusing more on air weapons because first of all, it's a bit cheaper in terms of cost, and in the future, the IOC is also leaning towards more air weapons than ballistic weapons. The differences come in the caliber of the bullet or the pellet. In air weapons, there's no, the actual pellet does not have any charge in it. It's propelled by compressed gas. Then we have small bore rifle, which also has a pistol and rifle, but that is .22 caliber. It's done at a bigger distance. The air weapons are done at 10 meters. Small bore is done at 50 meters. So you can't do it indoor. It has to be an outdoor event.
Anytime we've had to use the handguns, we do better and we score better having done the air weapons, because this one takes a lot of concentration, takes a lot of skill. So that develops in us the ability to shoot better in all other categories. So this is really the most complex, yet it employs the pellets.
Kwa muda upatao miezi 4 sasa, timu ya taifa imejizatiti katika maandalizi yake, huku ikipata nafasi ya kunawiri hata zaidi kupitia ubunifu wa makocha kutoka India.
To aid our preparation, we invited a world-renowned coach from India, who is an Olympic medalist and several World Cup medal winner. He was here for about 1.5 weeks with his assistant, and that added the final touches to our preparation. So the team is in good spirits and I would say relatively well prepared.
Na wao wametuletea their experience, na sisi vile vile tumeweza kusoma mengi kutoka kwao na tume put in practice and we are seeing a very big difference.
Ulengaji shabaha unajulikana kuwa mchezo mgumu na unaowahusisha wanaume haswa. Hata hivyo, kina dada hawajaachwa nje, kwani kikosi cha Kenya kinahusisha idadi ya wanawake watano watakaoshiriki katika vitengo tofauti, kitendo ambacho kinawafurahisha wahusika.
Kina dada wetu wako na nafasi nzuri sana za kushinda kwa sababu wanawake wengi hawapendi huu mchezo ama hawajafahamu. So wale wachache ambao wanapata hizi nafasi na wanaendelea kufanya mazoezi yao, unawakuta wanapata hizo chances ambazo ni nyingi pale nje za kuweza enda kujiexpose na vile vile kukutana na washindi kutoka nchi za mbali na kupata ujuzi mkubwa. So ningewasihi kina dada waongezeke kwa huu mchezo kwa sababu nafasi ni nyingi.
I'd say close to 13 years now, because I began in 2006, still in Kenya Regiment Rifles Club. When I joined in, there was a couple of ladies who were into the sport. I learned the ropes as we went by because we had very good coaches. We also had very good shooters among us who were very willing to help. So I've grown over the years to venture into the other categories. I've gone into the 9mm handgun. I've also done air rifle, which is what I'm currently going to participate for the Tokyo qualifiers with.
Kenya inaelekea mashindanoni ikiwa na matumaini ya juu na itasafiri tarehe 16 mwezi huu, huku mashindano yaking'oa nanga tarehe 17 hadi tarehe 25 Novemba. Ijapokuwa mchezo huu una ugumu wa aina yake, hii haijawapa wachezaji sababu ya kuwa na utata, huku wakielekea katika mashindano ya bara Afrika ambapo watakuwa wakitafuta tikiti ya kushiriki mashindano ya Olimpiki. Rutuno Konyike nikiripotia KTN.